Ukimuomba Mungu aondoe jambo fulani au mtu fulani kwa kuwa unahisi ni chanzo cha tatizo, alafu Mungu akakukataza, ujue mawili. Moja, aidha huyo mtu au hicho kitu sio chanzo cha tatizo lako. Jambo la pili, inawezekana hiyo njia unayotaka kwamba aondolewe sio njia ya kuondoa hilo tatizo. Kwa hiyo lazima urudi tena kumuuliza Mungu, utulie kumsikia Mungu. Kwa tangu pale ambapo Mungu alionyesha kwamba Samia sio chanzo cha tatizo, nilianza kufanya research na kuona ni kweli. Kuna mtumishi mmoja ambaye nilikuwa namrejea, baba mmoja wa EAGT, ambapo alisema alianza kuonyeshwa mambo ya Tanzania mwaka 2009. Manake hata Samia alikuwa hajakaa madarakani. Kwa nikawa naunganisha na hii ambayo kwamba mimi nilikatazwa nisiombe lolote baya juu ya Rais Samia, na yule mama aliyefunga siku 80 naye akakatazwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ikanaendelea kunifanya niwe na utulivu wa kumsikia Mungu. Kwa hiyo naendelea kuwakumbusha watu wa Mungu ya kwamba inawezekana Samia akaendelea kuwepo, na hata tunachotegemea kwamba kitachukuliwa hatua tusikione kwa haraka, ikiwa hatuja adresi chanzo cha tatizo. Maana nakumbuka Mungu akirejesha, watumishi mnafahamu, Mungu akileta ndoto zaidi ya mara moja, manake anakukumbusha na anasisitiza. Kwa kama hili andiko la Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 10 hadi wa 14 liletwa mara mbili kwa ndoto, manake Mungu anaonyesha tatizo ni sisi wa Tanzania. Mungu anataka tumrudie yeye ili afanye jambo jipya. Sema sisi tunataka turudi, tunaitaka Tanzania kwa njia tofauti na ile Mungu anayoikusudia. Wakati mwingine Mungu anataka kuleta mabadiliko kwenye jamii fulani au bara fulani, alafu anatenga taifa fulani liwe darasa kwa mataifa mengine. Kama mmefuatilia ile rejea ambayo nimeelezea historia ya Afrika tangu kwenye Biblia na kwenye uhalisia, ndipo nikagundua hata kwa nini Ethiopia haikutawaliwa na wakoloni. Na kwenye Biblia ya Kiingereza haitaji Wakushi, inahitaja moja kwa moja Ethiopia kama Ethiopia. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Tanzania tunaweza tukalazimisha kuleta haki kwa njia fulani kama mataifa mengine. Kumbe Mungu anatutaka tuwe darasa kwa watu wengine, kwa sababu wakati wa kuleta jambo jipya Afrika upo tayari. Kama ile ndoto niliyoota tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2025. Sasa kwenye video hii nimeambatanisha picha ambayo ya watu hawa ambao wanajiuza. Can you imagine? Haya ni mambo ambayo yanaendelea kwenye taifa letu. La wakati kwenye Biblia tunasoma Sodoma na Gomora ziliangamizwa kwa sababu ya mambo haya machafu, kwa sababu ya dhambi. Je, unahisi Mungu anaweza asilete mambo mabaya kwenye taifa letu ikiwa mambo mabaya yanaendelea? Serikali haichukui hatua. Watumishi wa Mungu tupo bize kuhubiri sadaka na zaka. Tupo bize kuhubiri mambo ambayo hayambadilishi nafsi ya mtu, bali anatafuta utajiri kutoka kwa Mungu. Mnadhani kama taifa Mungu anaweza akaliponya kwa namna ipi? Kwa lazima ukiwa mwilini huwezi ukaelewa yanayoendelea Tanzania, ila Mungu akianza kukuonyesha ndiyo unaanza kuelewa sasa. Naomba nisome andiko hili, watu wa Mungu. Yeremia sura ya 6 mstari kuanzia wa 12b nitasoma. Nimechoka kwa kujizuia. 12b. Kwa kuwa nitaunyoosha mkono wangu juu ya wenyeji wa nchi hii, asema Bwana. Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao Kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Naona andiko hili linaonyesha ya kwamba kuna wakati mnaweza mkaponya jeraha ya mtu kwa juujuu tu. Manake hata Tanzania kuna namna tunaweza tukatamani kuiponya, lakini ni sawa na kuponya jeraha kwa juujuu tu. That's why watumishi wa Mungu tunatakiwa kuwa wa kwanza kuihubiri injili ya kweli inayobadilisha watu, na sio tu kuihubiri injili, bali kuwa na mzigo na Mungu, kupata muda wa kumwomba Mungu, kupata muda wa kufunga na kuomba kwa ajili ya Mungu ili kuleta uamsho, kuwa na muda wa kuomba kwa ajili ya uamsho, kufuatilia mafundisho yaletayo uamsho ili kuwabadilisha watu kutoka kwenye maisha ya dhambi wamgeukie Mungu. Leo makanisa mengi ya sasa hivi yanahubiri juu ya sadaka, juu ya matoleo. Sio jambo baya, lakini je, ndo injili ambao hata mitume waliihubiri? Hebu andika hata kwenye Biblia tu ya kwamba, fuatilia hata mtandaoni, walihubiri injili gani na waliteswa kwa sababu walihubiri nini? Injili ni kumhubiri Yesu na kumfunua Yesu kwa watu na kazi zake. Injili ni kuwafanya watu Yesu wamwamini Yesu na kumfanya kuwa Bwana wa maisha yao. Injili ni kuwafanya watu waelewa kwamba Yesu alimaliza yote pale msalabani. Injili ni kuwafanya watu ya kwamba waelewa kwamba Yesu ni njia ya kupokea baraka zote za kimungu na sio sadaka. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 3 na kuendelea, inaonyesha kwamba siku za mwisho kutakuwepo na mafundisho ya uongo, mafundisho ya mashetani. Kama tunaamini ya kwamba tuko siku za mwisho, basi ujue ya kwamba mafundisho ya kishetani yapo, ikiwa inawezekana na yale tunayoyashabikia kwa watumishi wa Mungu. Nikiwa ninaomba nikawa nafunuliwa ndani yangu baadhi ya mafundisho ya uongo ambao leo tunaweza tukayasifia. Can you imagine? Paulo angeweza kusimama na anahubiri juu ya baba wa kiroho, umuhimu wa baba wa kiroho, wakati huyo huyo ndo alisimama kukemea kwa habari ya Apolo, wanaosema mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kefa. Lakini leo ukisimama kuhubiri juu ya haya unaonekana ni mshamba. Haya, hata fundisho kwa habari ya kunena kwa lugha. Ukichunguza kwenye Biblia kuna kunena kwa lugha ambako siku hizi sio kunena kwa lugha kwa kibiblia, ni kunena kwa lugha kwa namna ya mafundisho ya uongo. Haya, ukiangalia pia kwa habari ya sadaka, sadaka siku hizi inahubiriwa mpaka inawekwa kwenye nafasi ya Yesu ya ukombozi, lakini sadaka yako haiwezi ikakomboa. Ndio maana Yesu kwenye Yohana 1:29 anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sadaka yako haiwezi kukutoa kwenye maagano ya ukoo, ni Yesu peke yake. Lakini leo sadaka inaingizwa kwa habari ya ukombozi wa mwanadamu kutoka kwenye vifungo vya dhambi, vifungo vya ukoo, na tunawashabikia kuwa ni watumishi wakubwa na mambo mengine ambayo tunayashabikia leo, lakini ukiangalia ndani yake haya, mfano mzaliwa wa kwanza kwenye Agano Jipya halipo fundisho ambalo litakuongoza kwamba mtu mzaliwa wa kwanza wa familia anaweza kuwa lango la wokovu, anaweza kuwa lango la kumjua Mungu, anaweza kuwa lango la baraka. Yesu ni mzaliwa wetu wa kwanza. Kwa kuna mafundisho unaweza ukajikuta usipokuwa makini, hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu unafundisha, unajua mafundisho ya uongo au mafundisho ya shetani, ya kishetani hayakufanyi wewe moja kwa moja uwe wa shetani, bali amesema mafundisho. Maana yake usipokuwa makini, hata kama ni mtumishi wa Mungu, unaweza ukajikuta umechepukia kwenye mafundisho ambayo sio mafundisho ya kimungu. Moja ya dalili itakao kufahamisha kwamba umeanza kutoka kwenye msingi wa mafundisho ya Mungu ni udhihirisho wa kwanza wa nguvu za Mungu kupungua kwenye maisha yako.
Haya, leo ushoga unaendelea kwenye taifa la Tanzania, lakini watumishi wa Mungu tupo bize na sadaka, tuko bize na mambo mengine. Serikali hata isimami kukemea hadharani. Haya, leo mnategemea Mungu aliponye taifa, lakini hatusimami kuondoa hayo maovu. Na ukiangalia asilimia karibu 80 ya watu wa Tanzania tuna hofu ya Mungu. Hakuna dini inayosapoti ushoga, lakini leo wamejaa mashoga. Je, tukiamua kuishinikiza serikali, kwa sababu anayetufanya tuwe hai ni Marekani, anayetufanya tuwe hai ni Ulaya. Kama tunaogopa kusimama kukataa ushoga, je, hao ndo wanaotupa pumzi? Tunaacha kumwogopa Mungu aliye hai, tunaogopa watu ambao ndo wanaotunyonya, badala ya kumwogopa Mungu anayeweza kutupa wokovu, anayeweza kututoa kwenye utumwa. That's why Rais Samia sio tatizo la Tanzania, ni sawa na Farao kwa wana wa Israeli. Mungu wetu tukimrudia katika roho na kweli na kubeba mzigo kwa ajili ya kazi ya Mungu na kuihubiri injili ya kweli bila kumwangalia mtu usoni, Mungu ataonekana kwenye taifa la Tanzania. Nimeanza mimi, anza wewe pia. Tusiwasubiri wengine. Sikia ndani yako mzigo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neno hili. Tunahitaji kusimama kwa ajili ya taifa. Tunahitaji kusimama kuhubiri injili ya kweli. Tunahitaji kuwakumbusha watu na kuwahubiri Yesu ni nani kwenye maisha yao, maana hiyo ndiyo injili waliohubiri mitume wa zamani. Mungu tusaidie kutoka kwenye mafundisho ya uongo ya kishetani ambayo yanaonekana ni mazuri kwetu, lakini ulisema siku za mwisho kutakuwepo na mafundisho ya uongo, mafundisho ya mashetani. E Mungu, tusaidie kuijua kweli yako, maana kama tunaamini tuko siku za mwisho, basi tujue na hayo mafundisho ya uongo yamejaa. Mungu tusaidie kwa jina la Yesu, amen. Endelea kusimama, Yesu asije akarudi ukakutwa umepotea. Amen.